Kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi, kwa lugha ya wenzetu tunasema Dispute Handling Unit au DHU, na kwa maarufu unajulikana kama DHU. Ni kitengo ambacho kimeanzishwa chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2005, sheria ya mahusiano kazini. Kwa kitengo hichi kimeanzishwa ili kiweze kushughulikia migogoro ya kazi kwa njia ya kusuluhisha pamoja na njia ya kuamua. Kwa hiyo migogoro yote ya kazi inawasilishwa kwetu kama nilivyoeleza kwa njia ya fomu. Na kitengo chetu kipo ndani ya Wizara ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, ambayo kwa hapa Unguja ipo Mwanakwerekwe, na kwa Pemba ofisi yetu au kitengo chetu kipo katika majengo ya ofisi za serikali pale Gombani.
Haya, stop.
Kitengo kinashughulika na hasa hasa ni mambo mawili, ambayo la mwanzo ni kusuluhisha migogoro ya kazi na la pili ni kuamua migogoro ya kazi. Kwa hiyo mgogoro unapokuja au unapofunguliwa katika kitengo, kwa hiyo hatua ya mwanzo tunashughulikia kwa njia ya usuluhishi, na tukisema usuluhishi maana yake ni mazungumzo baina ya pande mbili zenye mgogoro. Kwa hiyo katika usuluhishi tunaita pande husika ambaye anakuja kuleta mgogoro kwetu, lakini tunaita na upande wa pili ambao ni upande wa pili wa kesi, tunasema huo mgogoro ule. Kwa hiyo tunakutanisha pande zote mbili za mgogoro ule na kuweza kuzungumza kwa ajili ya kuweza kumaliza masuala yale ya mgogoro ule kwa njia za amani na usalama kabisa. Na tukishughulikia mgogoro katika usuluhishi, sheria na kanuni zimetupa muda maalum ambao tunapaswa kushughulikia mgogoro ndani ya muda ambao kanuni na sheria imetupa. Kwa hiyo katika usuluhishi tunashughulikia mgogoro ndani ya siku 30. Kwa hiyo ndani ya siku 30 tunatakiwa tushughulikie mgogoro katika usuluhishi, na tunapomaliza kushughulikia mgogoro katika usuluhishi, kwa hiyo tunajua maana ya usuluhu, maana yake inaweza mkakubaliana tukaumaliza ule mgogoro au pande husika wakashindwa kusuluhishika, maana yake ikawa hakuna makubaliano katika ule mgogoro wao. Kwa hiyo inapokuwa hatujapata makubaliano katika kusuluhisha ule mgogoro, maana yake mgogoro ule unakuwa umeshindikana kutatuliwa katika njia za usuluhishi, na mgogoro ule unapelekwa katika hatua nyingine ambayo ni hatua ya uamuzi. Na tukizungumza hatua ya uamuzi, maana yake ni hatua ya tunaingia kwenye hatua ya kisheria. Kwa hiyo pale kitengo ndicho kitakachoamua katika mgogoro ule. Kwa hiyo inapokuwa hatujapata makubaliano katika kusuluhisha ule mgogoro, maana yake mgogoro ule unakuwa umeshindikana kutatuliwa katika njia za usuluhishi, na mgogoro ule unapelekwa katika hatua nyingine ambayo ni hatua ya uamuzi. Na tukizungumza hatua ya uamuzi, maana yake ni hatua ya tunaingia kwenye hatua ya kisheria. Kwa hiyo pale kitengo ndicho kitakachoamua katika mgogoro ule. Katika kuwasilisha mgogoro hapa katika kitengo chetu kuna muda maalum ambao sheria yetu na sheria ya mahusiano kazini na sheria ya ajira imeweka pamoja na kanuni zetu za usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi. Kwa hiyo kwa mgogoro ambao unahusu kusitishwa kwa ajira, labda pengine mtu amefukuzwa kazi au amesimamishwa kazi, lakini katika kusimamishwa kule ikasababisha yeye asirudi tena kazini. Kwa hiyo kufukuzwa kazi, kusimamishwa kazi, migogoro ya aina hiyo ambayo inakuwa yule mtu hayupo tena kazini, basi unatakiwa kuwasilishwa katika kitengo ndani ya siku 14. Na mgogoro wa aina nyingine usiokuwa huo unatakiwa kuwasilishwa mbele ya kitengo ndani ya siku 30 tokea kutokea kwa mgogoro huo. Wito wangu kwa jamii, mtu anapofikwa tu na tatizo au mgogoro katika sehemu yake ya kazi, basi akimbilie kuwasilisha mgogoro wake katika kitengo, kwa sababu unapochelewa kuwasilisha mgogoro katika kitengo, kuna changamoto kwamba unapowasilisha nje ya muda ambao umepangwa, kuna maombi ambayo unapaswa kufungua pamoja na maombi hayo. Kwa hiyo kutakuwa kuna changamoto ambayo ili asikilizwe maombi kwanza, liamuliwe lile ombi ndipo. Kwa hiyo katika kusikiliza ombi maana yake inaweza kukubaliwa au kukataliwa. Kwa hiyo inapokubaliwa ombi lake, maana yake mgogoro unaendelea. Lakini changamoto kubwa inakuja pale ambapo ombi litakataliwa, maana yake itakuwa ile haki yako umeshaipoteza. Na katika kukubaliwa kukataliwa ombi, unatakiwa mtu awasilishe sababu za yeye zilizomfanya achelewe kufungua ule mgogoro katika muda ambao umepangwa. Kwa hiyo kitengo kitaangalia sababu zile Na kutoa maamuzi itakapofaa kwamba ikiwa amechelewa kutokana na sababu zake za msingi amezieleza, basi mgogoro wake unaweza kukubaliwa na akaendelea. Lakini ikiwa hakuwa na sababu zilizomfanya akachelewa, maana yake anaweza akakuwa mgogoro ule umeishia pale na hatuweza tena kufungua mgogoro wake mbele ya kitengo. Katika kufanyia kazi wito wa serikali wa kulinda zile ajira ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi kuzitoa, ajira 300,000, kwa na sisi DHU tunafanyia kazi hilo kwa kuweza kuzilinda hizi ajira 300,000. Kwa hiyo wananchi wanapopata zile ajira, maanake kuna mazingira ambayo inabidi tuzilinde zile ajira. Kwa hiyo unapokuja mgogoro kwetu, manake tunaushughulikia mgogoro kiasi ambacho kwamba hatuwezi si tusivunje mahusiano mazuri baina ya mfanyakazi na mwajiri ili kuweza kulinda hizi ajira ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa anaziita katika wananchi wake.